Mimi naitwa Godwin Vincent Mbaga, ni diwani mstaafu wa kata ya Upanga Magharibi, lakini mimi ni mdau wa miaka mingi kwenye eneo hili la Muhimbili, kwa maana ya mdau mkazi. Leo hii tumepata faraja sana sisi wakazi wa eneo hili la Muhimbili. Faraja hii ni faraja yenye tija pale ambapo Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, alipofika na kuzindua kampeni ya usafi katika eneo hili, kitu ambacho sisi kimetufariji sana na kimetuonesha tofauti kubwa sana kati ya wakuu wa mikoa wote wa Dar es Salaam na mkuu wa mkoa tuliye naye hivi sasa, ni namna anavyoendesha kampeni au operesheni za usafi. Hapo awali tumezoea kuona operesheni za usafi zinaambatana na mirindimo ya mabomu, virungu, vilio vya wafanyabiashara na mali zao kutoweka. Lakini tofauti kabisa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu hivi sasa kaka yetu Amos Makalla, kampeni zake na operesheni za usafi zinaambatana na mziki, hotuba ya kuhamasisha na ushauri, lakini shangwe na mahusiano kati ya watu na watu. Tumeionea sasa hivi kwa mara ya kwanza kwa kweli kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa huu amekuja na staili tofauti sana ya kufanya operation za usafi, ambapo mfanyabiashara aliyezoea kupigwa huko anafukuzwa analia, leo hii anaondoa mzigo wake wenyewe, anauhifadhi, anashika fagio, anafanya usafi. Na pamekuwa pasafi kweli kweli na watu wote wameridhia. Kwa kweli tunamshukuru sana Amos Makalla, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Lakini la pili ambalo kweli sisi binafsi kama wadau wakazi wa eneo hili la Muhimbili ni wajibu sasa tunaoona tunao baada ya mkuu wa mkoa kuzindua. Wajibu wetu sana kuhakikisha hali hii inadumu na hali hii inakuwepo. Siku zote kisichodumu hakijafanywa. Na sisi tunataka tumhakikishie Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba sisi wakazi na wadau wa eneo la Muhimbili tutahakikisha hali hii inadumu, hali hii inakuwa endelevu, na si tu usafi, tutazingatia kauli yake mbiu ambayo inalenga kufanya usafi na kubeautify, yani kufanya usafi na kufanya eneo liwe nadhifu. Huenda tutakwenda kwenye mipango ya kupanga miti na kadhalika. Lakini kipekee kabisa nimshukuru Profesa Janabi, mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Kwa mara yangu ya kwanza ninaona mkurugenzi anainuka kwenye kiti anakuja kuhimiza swala la usafi. Ametuthibitishia kauli tuliyozoea kusikia hapo kale kwamba mtu ni afya. Na mkuu wa mkoa alisema yako magonjwa ni magonjwa ya uchafu, akataja kipindupindu. Profesa Janabi ameona ni heri atoke afanye usafi kuzuia watu waumwe kuliko abaki ndani angoje watu waumwe afanye tiba, alafu tutangaze upungufu wa dawa kutokana na Watanzania wengi kuja kuumwa. Tunampongeza sana kwa hatua aliyochukua. Lakini kwa hatua ya pekee kabisa tunamshukuru katika watu ambao waliondolewa katika maeneo ya biashara, wako wafanyabiashara wa matunda na wengineo. Kwa kawaida watu wakiondolewa kwenye biashara, operation za siku za nyuma, wanaondoka na wanapoteza matumaini ya kupata kipato chao. Lakini katika operation hii iliyoendeshwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, imeungwa mkono vizuri na Profesa Janabi, mkurugenzi wetu wa Muhimbili, naye akasema wafanyabiashara wale waliokuwa wakiuza matunda hapa sasa wasihofu, wao watachukuliwa, watawekwa ndani Muhimbili, watafutiwa sehemu huko, watauza matunda. Ametambua kwamba matunda ni dawa. Tunamshukuru sana. Kipekee tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo uteuzi wake anaufanya kwa weledi, anatuteua watu sahihi. Tumeona jinsi ambavyo mkuu wa mkoa na wa viongozi wa taasisi nyingine kama mkurugenzi wa jiji, mfanyakazi wa jiji la Dar es Salaam na wengine wengine ambao walikuwa walioungana pamoja na Profesa Janabi, mkurugenzi wetu wa Muhimbili, na kuweza kuendeleza operesheni hii kwa pamoja na kwa tija. Katika kampeni hii isingekuwa jambo jema sisi tufike tu pale tushike fagio na kumwambia tunampongeza. Sisi familia ya Vincent Mbaga ambao ni moja kati ya wadau wa maeneo ya Muhimbili tumechangia shilingi milioni 1 taslimu kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Ili kuweza kununua vifaa vya usafi vitakavyoweza kuleta tija hapa, na hatujaishia hapo. Tutaendelea kutoa michango mbalimbali ya hali na mali kuhakikisha maeneo yetu haya yanakuwa safi na usafi.